Mradi wa Mpango wa Kunusuru Kaya Masikini chini ya Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF jijini Mbeya umekuwa mkombozi kwa wanufaika na wameeleza namna fedha hizo zinavyowasaidia kubadilisha maisha yao na kuanzisha shughuli za ujasiriamali ili kujiongezea kipato. Mkazi wa mtaa wa Mapelele, kata Ilemi jijini hapa, Besanjerwa, anazungumzia namna alivyobadili maisha yake na kurudisha heshima kwa jamii baada ya kuanza kupokea fedha kutoka TASAF na kuzitumia vizuri.
Yaani TASAF nasema je, ingeanza zamani, je, ningekuwa hivi? TASAF imenisukuma sana. Nilikuwa sitambuliki. Hata wenzangu majirani waliokuwa hawaingii mwangu, kajumba kama haka tu nilikuwa nako, lakini nilivyojenga hivi hata majirani wanakuta wanasema shikamo, wengine habari ya asubuhi. Yaani nashukuru sana kwa TASAF. Nauza nyanya, nauza matakataka, nauza vitunguu, nauza karoti, nauza pilipili, nauza maharage, nauza dagaa, nauza karanga.
Kwa mujibu wa mratibu wa TASAF jiji la Mbeya, Emmanuel Kimbe, kaya 5700 zinanufaika na mradi huo na zaidi ya shilingi bilioni 2.2 zimetolewa na TASAF katika awamu ya tatu kwa walengwa hao.
Baada ya kuwa wanapata hizo fedha, nilikaa nao, kunakuwa na session wakati wa malipo. Kwa hiyo nikawa natoa elimu kuwaelekeza kwamba TASAF kama TASAF kesho na kesho kutwa itakuja kuondoka. Kwa hiyo ni vyema waanzishe vikundi.